Nguvu yangu, nguvu yangu, nguvu yangu ni wewe Bwana, asubuhi, mchana, jioni, usiku, nguvu yangu ni wewe Bwana, nguvu yangu.
Mwanzo 1 mstari wake wa 19. Anzia tu mstari wa 9. Anzia mstari wa 9 tafadhali. Naweza nikasoma ukiniruhusu. Biblia inasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Alafu mstari wa 10 unasema, Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Alafu mstari wa 11, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi, ikawa hivyo. Alafu nitaruka nisome mstari wa 20. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Baba Mungu, libariki neno lako likatufae watoto wako waliokusanyika hapa, sawasawa na ahadi yako juu ya maisha yao kupitia siku hizi tatu. Baba mkamilifu, Kristo Yesu wa matendo, yadhihirishe yale uliyoyaficha yawe wazi kwao. Kila mmoja na akawe shahidi kwa sehemu yake kwamba kwa hakika nimemwona Mungu, maisha yangu yakichanua tena, huduma yangu ikichanua tena, kanisa langu likichanua tena, kwa jina la Yesu, amen. Biblia inasema wakati Mungu anataka kufanya vitu tunavyoviona, akatengeneza mazingira ya vitu kutokea. Kabla ya hayo mazingira kulikuwa na maji tu, dunia nzima ilijaa maji. Hapo Biblia inasema Roho wa Mungu akakaa juu ya hayo maji. Kisha Mungu akawa analituma neno kwa huyo Roho aliyekaa juu ya maji, akawa anampa maelekezo huyo Roho, anamwambia yatenge maji, pawe na ukavu na pawe mahali penye maji. Alafu Biblia inasema ikawa hivyo. Aliposema maji mliokusanyika katika dunia mjitenge, kuwe na mahali penye maji na mahali penye ukavu. Alafu ikatendeka hivyo. Kisha maandiko anasema pale mahali ambako palikuwa na ukavu akapaita nchi, na mahali penye maji akapaita bahari. Kwa Kiswahili kingine nchi ni ardhi ama udongo. Akapaita mahali pakavu, huu ni udongo, alafu hapa ni baharini. Kisha yale mazingira alivyoyatengeneza, kila mazingira akayasemesha ili yaweze kutoa vitu wanavyovitaka. Akaanza kuzungumza na nchi kavu ambayo ni udongo. Akauambia, we udongo. Udongo ukasema, utoe miche ya kondeni, utoe miche yenye matunda, utoe miche yenye kivuli. Akasema na udongo, na udongo na kubali. Alafu katika maji akayaambia maji, na wewe maji utoe vitu vinavyotembea vilivyo hai. Wakaanza kutokea nyangumi, samaki na vitu vinginevyo vikatokea. Alafu Biblia inasema Mungu akaona ni vyema. Haleluya. Alafu na anga akaliambia, na wewe anga utoe ndege wanaoruka angani. Nao wakatokea makunguru, wakatokea ndege wa kila aina. Sasa swali langu ni hili, kama Mungu alifanya miti katika udongo, tafsiri yake ni kwamba ushirika wa mti na udongo ni kusudi la Mungu. Na ili mti uweze kuendelea kuwa mti, inabidi uendelee kukaa katika udongo. Bwana Yesu asifiwe. Usiku utakapoutoa mti katika udongo, utabakia kuwa mti. Mwisho wa siku unaweza kuwa madhabahu kama hivi. Huu ni mti uliotoka kwenye udongo, lakini si mti tena. Unaweza kuwa stuli, unaweza kuwa gogo, unaweza kuwa kuni, kwa sababu ukishatoka kwenye asili yake unapoteza lile kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na samaki pia. Hebu niambie, samaki tukimtoa kwenye maji, hebu niambie, samaki sasa hivi kwenye maji ukimtoa anabaki kuwa samaki? Yaani hata kama atabaki kuwa samaki ataongezewa na jina, samaki makange, samaki mkavu, samaki rosti, samaki mchuzi. Yaani ni samaki ila ana mchuzi. Sasa huyo ni samaki tena? Huyu samaki wote anafanywa hakuwa na pilipili hoho na karoti. Siku akitoka kwenye maji utakuta huyu samaki ana pilipili hoho, ana karoti, ana kachumbari. Sasa huyu sio samaki tena. Haleluya. Kwa sababu kila kilichofanywa kina mazingira yake, na ukikitoa kwenye hayo mazingira umeharibu kusudi la hicho kitu. Na kwa sababu umeharibu hilo kusudi, hakiwezi kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakitaweza kusurvive. Unaona haya maua sasa, nielewa. Unaona haya maua? Haya maua unajua kwa nini yanastawi? Hatujayatoa kwenye asili yake. Tulichofanya tumeyatenga tu, lakini tumejitahidi kuyabebea asili yake. Udongo uko hapa kwa sababu ndio asili yake. Alafu kuna maji kwa sababu ndio asili yake. Alafu kuna hewa kwa sababu ndio asili yake. Alafu kuna mwanga. Kwa hiyo hata iweje, Hayawezi kufa. Lakini maua haya haya yatoe kwenye udongo, alafu yaweke hapa madhabahuni. Hii si madhabahu ya Mungu? Hapa si kuna uwepo wa Mungu? Sasa yaweke haya maua hapa, na mahali kuna uwepo wa Mungu, kama yataendelea kustawi. Haleluya. Na ni madhabahuni. Sasa utajiuliza, madhabahu mahali Mungu alipo, maua yananyauka jamani? Sio sehemu yake, sio mazingira yake, sio asili yake. Sasa swali langu ni hili. Wakati Mungu anasema afanye miti, alizungumza na asili, alafu asili hiyo ikatoa miti, majani, ukoka na vitu vingine, maua. Alafu wakati anawaza kufanya wanyama, hivyo hivyo akazungumza na ardhi. Unajua hata wanyama wametokea kwenye ardhi. Alafu alipotaka kufanya wanyama fulani wa bahari akazungumza na maji. Sasa swali langu ni hili, juu yangu mimi na wewe, yani sisi wanadamu, Mungu alipotufanya alizungumza na nini? Kwa sababu tutakapojua alichozungumza nacho kikatutoa sisi, ina maana hii ndio asili yetu. Na kama hii ndio asili yetu, ndugu zangu, siku tukitoka kwenye hiyo asili, sisi sio watu tena. Asili yetu ni wapi? Asili ya miti ni udongo, asili ya samaki ni baharini, asili ya ndege ni angani. Na siku nikimtoa samaki kwenye maji nimemuua. Siku nikitoa mti kwenye udongo nimeua. Sasa mtumishi wa Mungu wa kwanza anasema asili yetu ni udongo. Sasa mimi mbona hapa mimi sipo kwenye udongo na bado naishi? Haleluya. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa niulize tena swali hili, yaani hata wewe uliyepata Kiswahili F ya 7 huwezi kufeli bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema na tumfanye mtu. Hii na tumfanye mtu kwa watu wanaojua Kiswahili ni wingi au ni umoja? Yaani hapo hata aliyefeli Kiswahili hawezi kukosa. Na tumfanye minsi yake ni wengi. Kwa hiyo kama Mungu alisema na tumfanye mtu, hapa ndipo mazingira yetu yalipo. Kwa sababu siku ile alisema udongo, udongo ukasema toa miti, toa mikusi, toa miti ya kila aina yenye matunda machungu, matamu na kadhalika. Halafu akasema na maji, bahari, toa vitu vinavyotambaa humu ndani ya maji. Yakatokea manyangumi, masamaki, vidagaa, humo vikatokea vitu vingi. Alafu alipokuja kwa mtu akasema tena, akasema natu. Sasa huyu natumfanye nilijua ni mmoja, lakini anaposema natumfanye means si mmoja tena. Hapa kuna uwingi, na huo wingi wa hao natumfanye, hapo ndipo yalipo mazingira ya mtu. Unadhani hawa ama huu wingi ulikuwa unamaanisha nini? Unajua, ukijua hili jibu, yani utarudi kwenye asili yako, alafu utashangaa unaanza kutembea katika nguvu za Mungu. Siku ile palikuwa na Mungu Roho, Mungu Mwana na Mungu Baba wa mbinguni. Hawa katika Utatu Mtakatifu ndio tunapata wingi wa natu. Haleluya. Kwa hiyo katika Mungu Baba, katika Mungu Mwana, katika Mungu Roho ndipo ilipo asili ya mtu. Kama mtu atatoka katika asili hii, huyu si mtu tena. Anaweza kuonekana tu kama mtu, lakini kama hayuko kwa Mungu Baba, kwa Mungu Roho, kwa Mungu Mwana, sio mtu. Haleluya. Kwa hiyo asili yetu ama mazingira yetu sisi ni uweponi kwa Bwana. Hapo ndipo ilipo asili yetu. Na ujumbe wetu wa siku hizi tatu utakuwa unazungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu. Kwa Kiingereza ni the presence of God. Uwepo wa Mungu ama uweponi wa Mungu. Yaani kama kuna mwanakwaya hapa ambaye anaimba kwaya na ana sauti nzuri, lakini hayupo katika uwepo wa Mungu, huyo ni mwanakwaya jina. Kama kuna mhubiri hapa anahubiri mpaka moto unatoka kwenye kinywa chake, lakini hayupo kwenye asili hii ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huyu ni mhubiri tu jina. Alafu Ufunuo anasemaje? Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Hili somo mimi naliogopa kwa sababu linaweza likatusema, lakini atakayekubali atapona. Na kwa kanisa la malaika, na kwa malaika wa kanisa lililoko Mji Mwema linaloitwa GRC, andika haya ndiye anenaye huyo aliye na roho saba na zile nyota saba. Anasema wewe mwana GRC uliyekaa hapa na wewe uliyeko kule nyumbani, mimi nayajua matendo yako. Yaani una jina la kuitwa mwana praise, una jina la kuitwa katibu wa vijana, una jina la kuitwa shemasi, una jina la kuitwa mpiga vyombo, una jina zuri, lakini majina haya yako hai tu, lakini umekufa, hauko hai tena. Kwa nini Yohana anazungumza maneno haya magumu? Ni kwa sababu huyu mwana praise, huyu mwana kwaya, huyu shemasi, huyu Mkristo wa leo aliye GRC, aliye huko duniani, ana jina tu la kuitwa Mkristo, lakini hayuko hai kwa sababu ametoka katika asili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama asili yetu ni Mungu, kama asili yetu ni kukaa katika uwepo wa Mungu, siku tutakapotoka katika uwepo wa Mungu, sisi tuna majina ya kuwa hai tu, lakini hatutaendelea kuwa hai tena. Hakuna kitu mti unaweza kufanya ukiwa nje ya udongo. Nothing. Hawezi kufanya chochote samaki nje ya maji. Yaani samaki na mbwembwe zake zote kuogelea akiwa ametazama juu, ubavu ubavu, kujirusha. Kuna yule huyo dolphin anaweza kuruka, lakini hawezi kukaa muda mrefu, kwa sababu akikaa muda mrefu atakufa. Kwa hiyo anajaribu kutoka kwenye asili yake, anaona haifai, anarudi. Haleluya. Yoyote aliyefanywa ana asili yake. Siku akitoka katika asili hiyo hawezi kuwa hai tena. Hawezi kuwa hai tena. Ufunuo anasema atakuwa amekufa, ila atakuwa na jina la kuwa hai. Ni maombi yangu katika semina hii, turejewe katika uwepo wa Mungu tena. Turejeshwe katika nafasi zetu tena. Turejee katika asili yetu tena, ili tuwe hai kwa majina na tuwe hai kabisa. Haleluya. Na mtu kuwa hai haihitaji nguvu nyingi, inahitaji utayari wa yeye kurejea katika uwepo wa Mungu. Hakuna chochote kitakachokufanya wewe uwe hai nje ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kuja kanisani lakini hayuko uweponi. Yaani mtu anaweza kuimba nyimbo za Mungu lakini hayupo kwenye uwepo wa Mungu. Kumbe naweza kutembea na Biblia, watu wakazani nimeokoka, nina Kristo, lakini kumbe Biblia hii sio uwepo wa Mungu. Alafu pale mbele nitakueleza aidha kesho ama kesho kutwa, nitakueleza uwepo wa Mungu ni kuwa uwepo wa Mungu ni kuwaje. Yaani mtu anapokuwa uweponi mwa Mungu anakuwaje? Na nifanyeje ili niweze kuwa katika uwepo wa Mungu? Kwa sababu unajua lazima kila mtu ajue jinsi inavyompasa kufanya ili aweze kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Muimba kwaya, muimba praise, muimba wimbo wake binafsi, afanyeje mtu huyu ili awepo katika uwepo wa Mungu? Hapa nikitazama sura za watu na nyuso za watu, wote wanaonekana wako kanisani. Unajua kila mtu hapa anaonekana yuko kanisani. Lakini kuna watu muda huu wako nyororo. Yaani kuna mtu muda huu yuko nyororo, mwingine yupo Kinyanambosi, mwingine yupo kwenye maharage yake ambayo hajapalilia. Yaani anawasha. Sasa mtu huyu ambaye yuko kwenye maharage, utakapozungumza habari za uwepo wa Mungu unamchosha. Uwepo wake ni wa maharage. Zungumza kwa habari ya maharage, atapokea haraka. Lazima tuwe na kiu ya kukaa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu hapo ndipo mahali pana ustawi wetu. Nje ya uwepo wa Mungu, mama, baba, hauna kitu unaweza kufanya. Unaona Maria, unajua Maria anazungumza kitu cha ajabu sana. Mariamu anamwambia Yesu, laiti kama Yesu ungekuwepo, ndugu yangu mimi asingekufa, ndugu yetu Lazaro asingekufa. Unajua nikajifunza kitu kingine hapa, kwamba kumbe kwenye uwepo wa Mungu hamna kufa. Yaani katika uwepo wa Mungu hakuna kufa. Hata ungeugua vipi, hata ungekanyagwa na gari kichwa kikalia puu, aliye katika uwepo wa Mungu hafi, kwa sababu uweponi mwa Mungu hakuna mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu kama anataka uondoke duniani, kitu cha kwanza atafanya, atauondoa uwepo wake ili mauti ipate nguvu. Kisha matendo yake, yale matendo uliyofanya ukiwa hai, yataufuata tena uwepo wa Mungu ili urejee katika asili yako. Lakini Mungu asipoondoa uwepo wako, hata ungechomwa sindano za sumu 10,000 huwezi kufa, kwa sababu katika uwepo wa Mungu hapana kufa. Haleluya. Yaani mti kama hautautoa kwenye ardhi, hata ungekata matawi yake, baada ya muda utaanza kustawi tena. Haleluya. Yaani mti hata ufanyeje, kama hautautoa katika ardhi yake, kama hautaunyima maji, kama hautaunyima hewa, kama hautaunyima mwanga, huo mti utaishi tena. Ayubu anasema liko tumaini la mti uliokatwa kuchipua tena, kwa sababu mti upo kwenye maji, upo kwenye ardhi, upo kwenye hewa, upo kwenye mwanga, lazima utachipua tu. Unajua nilitamani nikutie moyo asubuhi ya leo, nikwambie kwa sababu upo kwenye uwepo wa Mungu, hata kama kuna vitu vilikatika kwako, hivyo vitu vitachipua tena. Haleluya. Hata kama kuna vitu hauoni matumaini ya hivyo, as long as upo kwenye uwepo wa Mungu, hivyo vitu vitatokea tena. Haleluya. Yaani hata kama umekata tamaa kiasi gani, wewe usihangaike. Unakumbuka mtumishi wa Mungu alitufundisha kwa habari ya kukaa katika safu. Ni kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Yaani alitaka kusema walio katika uwepo wa Mungu wanapata vyote vya Mungu, haijalishi uko mbali kiasi gani. Akasema Usije ukamdharau aliyepata kabla yako, kwa sababu nyinyi wote mmeketi katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Kila aliyekaa katika uwepo wa Mungu akubali kuna samaki na mkate wake wa kumtosha. Yaani hautaweza kutoka bure katika uwepo wa Mungu. Kila mtu atapewa cha kwake. Kubali tu kukaa katika uwepo wa Mungu. Wanakwaya wenzako wasikutoe kwenye uwepo wa Mungu, ndugu yangu. Mshirika mwenzako asikutoe katika uwepo wa Mungu. Wewe kubali kukaa hapo, kwa sababu hapo ndipo ilipo oda ya yote unayoyataka. Aliye katika uwepo wa Mungu yupo katika asili yake ambayo ni mbinguni, kama mama alivyosema. Kwa sababu nipo kwenye asili yangu mbinguni, kila ninachokitaka hapa duniani Biblia inanithibitishia kwamba kule mbinguni yanapatikana mambo yote. Kila kitu kinapatikana: ndoa, watoto, utajiri, kuinuliwa, heshima, uhai, uzima, everything kiko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuwa na maombi yenye matokeo, yani uombe na usikie shuhuda za watu, uombe na uone matokeo ya wewe mwenyewe kuomba, lazima ukubali kukaa katika uwepo wa Mungu. Kama utaomba nje ya uwepo wa Mungu, usitarajie matokeo. Lakini kwa kila atakayeomba ndani ya uwepo wa Mungu na atarajie matokeo, kwa sababu ndani ya uwepo wa Mungu kuna mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. I mean, Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Unajua swali hili pia linanipaga wakati mgumu. Sasa kama Mungu siku ile kulikuwa na Adamu na Hawa tu, alafu hakumuona alipojificha, leo tupo bilioni, mbona tuko wengi sana leo? Isije ikawa najidanganya kwamba Mungu ananiona kumbe hanioni. Unajua lazima mtu mwenye ufahamu ajiulize hili swali. Kama siku ile tu Adamu na Hawa wawili, Adamu na Hawa walikuwa tu wawili, alafu Mungu anauliza Adamu uko wapi? Leo tuko billions of watu, wazungu, wa Afrika, wa Masai, watu wafupi duniani tuko zaidi ya watu milioni 800. Sasa Mungu ananiona kweli? Haleluya. Lakini nikaja kugundua hakuwa na maana hiyo. Alikuwa anazungumza hayupo katika uwepo wake tena. Kila aliye katika uwepo wa Mungu, Mungu anamuona. Akishatoka katika uwepo wa Mungu haonekani tena. Haleluya. Kwa hiyo hii Mafinga tupo watu wafupi wengi, lakini Mungu anaona watu wafupi walio katika uwepo wake tu. Yaani akitazama hivi ananiona mimi, anamuona yule, anamuona yule, anamuona Mama Daria, anamuona. Yaani anatuona watu wafupi tulio kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Watu warefu mko wengi, lakini walio katika uwepo wa Mungu peke yao ndio wanaoonekana. Na hao ndio watu ambao Mungu hata wauliza mko wapi, kwa sababu wanawaona. Aliye katika uwepo wa Mungu ndiye yule Mungu anasema kabla uombe nimejibu. Yaani lile andiko lisije likakutia moyo ukajua ni la kila mtu, ni la aliyepo katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu kabla uombe, kwa sababu Mungu anakuona amesha kujibu. Haleluya. Kama kanisa tunapaswa kuwa katika uwepo wa Mungu, ili kabla maombi yetu yaanze kusikiwa, yaanze kujibiwa kabla. Haleluya. Na nina hakika kwamba miongoni mwetu wapo walio katika uwepo wa Mungu, na hao wanaweza kuwa sababu ya sisi wengine kuingia katika uwepo wa Mungu. Yaani mimi na wewe tulio katika uwepo wa Mungu tunao uwezo kumwambia Mungu mchana wa leo, vuta watu wako walio nje ya uwepo wako warejee tena uweponi mwako, kwa sababu sisi tuna nguvu ya kusikilizwa.